Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Ni mashambulizi ya Marekani dhidi ya nchi ya Yemeni. Marekani ikiongozana na Uingereza zimeishambulia Yemeni mara nyingi. Zimeharibu miundombinu ya nchi ile, zimeharibu maghala mengi sana ya silaha ya nchi ile. Kisingizio cha Marekani na Uingereza kuishambulia Yemeni ni kwamba Yemeni inazuia maji ya kimataifa yasitumike ipasavyo, inazuia bidhaa zisipite katika maji ya kimataifa. Yemeni inachofanya ni kuzuia meli za utawala wa Israeli, meli zinazohusiana na Israeli zisipite pale kupeleka silaha za maangamizi katika nchi ya Israeli ili zikawaangamize wa Palestina. Ndicho kinachofanyika na Yemeni, ndicho kilichokuwa kinafanyika na Yemeni. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Yemeni, jeshi la Yemeni liliapa kabisa, lilisema kwamba halitoacha mashambulizi yake, litaendelea na operesheni yake kama kawaida, litaendelea kufanya operesheni kuwalinda raia wa Palestina wasiangamizwe, kulinda wa Palestina wasiuawe, yasifanyike mauaji ya kimbari kule Palestina. Marekani na Uingereza wakainua ndege zao kutoka katika kisiwa cha Cyprus na kwenda kuishambulia Yemeni. Walidhani kwamba wanaidhoofisha Yemeni isifanye jambo lolote lile. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Ni juzi tu baada ya mashambulizi yaliyofanyika kwa muda mrefu katika nchi ya Yemeni, Yemeni waliibuka na kuanza kushambulia meli za Marekani na Uingereza. Walianza kulenga meli hizo kwa makusudi kwamba nazo zinahusika kuulinda utawala wa Kizayuni wa Israeli. Wameshambulia meli nyingi sana za Marekani na Uingereza. Ni juzi tu meli ya Uingereza iliyovamiwa na majeshi ya Yemen na kushambuliwa ilizama. Meli ile ilipozama katika pwani ya Yemen baada ya kushambuliwa na kutelekezwa pale, watu waliona ni swala la kawaida. Marekani na Uingereza wakainua mandege yao na kwenda kuishambulia tena Yemeni, wakashambulia wanavyoweza, lakini ile meli ilishazama. Ilizama na bidhaa zote ilizokuwa nazo, mbolea ya nitrate. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Baada ya meli ile kuzama, na sasa inatokea taarifa nyingine inasema kwamba watu 7 wameuawa na kujeruhiwa katika shambulizi la Yemeni dhidi ya meli ya Marekani. Hili ilikuwa ni shambulizi la meli za Kimarekani. Hiyo meli inaitwa True Confidence. Baada ya shambulizi lile, watu 7 walijeruhiwa na kuangamizwa. Kati yao 7, watatu walifariki dunia na 4 wakajeruhiwa. Meli ile iliachwa katika pwani ya Yemeni, ilitelekezwa, wafanyakazi wote walikimbia. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Kama vile haitoshi, jeshi la Yemeni lashambulia meli mbili za kivita za Marekani. Haya yote yanafanyika baada ya Marekani kuwa imeishambulia Yemeni. Haya yote yanafanyika baada ya Uingereza na Marekani kuivamia Yemeni na kuivurumishia makombora ya hali ya juu kwa kutumia ndege zilizorushwa kutoka Cyprus. Marekani imerikoroga katika nchi ya Yemeni na sasa inalinywa katika bahari ya Sham. Hizo meli mbili za Kimarekani zilikuwa ni meli za kivita, zilikuwa katika Bahari Nyekundu, zimeshambuliwa na Yemeni.
Na kwa mjibu wa Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemeni, anasema kwamba mashambulizi yalifanyika kwa usahihi mkubwa na meli zimeharibiwa vibaya sana na haziwezi kuendelea na safari yake na wala kufanya jambo lolote lile. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Ni meli za kivita za Marekani ziko katika pwani ya Yemen sasa hivi baada ya kushambuliwa kwa makombora ya baharini na droni na ndege zisizokuwa na rubani za Yemen. Yemen wameapa kwamba baada ya meli walizozishambulia na kuziangamiza, wataendelea kushambulia meli za Uingereza na Marekani na Israeli katika Bahari Nyekundu. Ni kiapo walichoweka wa Yemeni. Ni hivi juzi tu. Juzi juzi kiongozi wa jeshi la Yemen Abdul Malik Houthi aliapa kwamba watapeleka nyambizi katika bahari ya Sham. Nyambizi zitakuwepo pale maalum kwa ajili ya kushambulia meli za Marekani na Uingereza. Inasadika kwamba nyambizi zimeshawekwa pale na zimeshaanza kufanya mashambulizi. Marekani imerikoroga katika nchi ya Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Operesheni katika Bahari Nyekundu zinaendelea. Jeshi la Yemeni halijakoma na linasema kwamba litafanya operesheni hizo hadi pale Israeli itakapoacha kufanya mauaji ya kimbari kwa Wapalestina. Operesheni hizo zitaendelea hadi pale majeshi ya Israeli yatakapoondoa mzingiro wake katika ukanda wa Gaza. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Jeshi la Yemeni lashambulia meli na manuari za kivita za Marekani Ghuba ya Aden. Hii ni habari ya jana tu. Ndani ya wiki moja Marekani imeshambuliwa mara tatu. Meli za Kimarekani zimeshambuliwa zaidi ya mara tatu. Ni meli zaidi ya 6 au 7 za Kimarekani zimeshambuliwa katika Ghuba ya Aden. Yahya Saree amesema kuwa kundi hilo limefanya operesheni ya aina yake, limezilenga meli za Kimarekani katika Ghuba ya Aden kwa kutumia makombora kadhaa. Manuari za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden zimeharibiwa. Jeshi hilo lilitumia ndege 37 zisizokuwa na rubani. Limeshambulia tena meli za Marekani. Ni Yahya Saree. Marekani imekiri kwamba Yemeni wamerusha makombora mawili ya balestiki dhidi ya meli ya MV Propeller Fortune katika Ghuba ya Aden na kufanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizokuwa na rubani. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Sio mashambulizi ya kukoma leo wala kesho. Wayemeni wako vitani kwa muda wa miaka 8 sasa. Wayemeni wamezoea vita kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Wayemeni vita kwao ni jambo la kawaida. Wanaishi na vita, wanaamka na vita, wanatembea na vita, wanalala na vita, wanakula na vita. Hao ndo Wayemeni, hilo ndo jeshi la Yemeni. Limeshapambana Marekani na Saudi Arabia tangu mwaka 2014 mpaka Saudi Arabia imeshindwa. Wamezoea vita. Si kwamba ndo wameanza vita sasa hivi. Marekani itaenda itashambulia, ikitoka wanajikusanya upya. Na msaada kwao, msaada kwa jeshi la Yemeni unatoka nchini Iran. Iran ndio inayosaidia Yemeni. Kama Marekani ilitaka kumaliza kadhia hii, ilibidi ikaishambulia Irani kama inaweza, lakini haijafanya hivyo. Marekani imelikoroga katika nchi ya Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Sio swala la muda. Hili swala liko wazi, linaonekana. Irani itaendelea kusaidia Yemeni kwa makombora kadhaa.
Litaisaidia Yemeni nyambizi na silaha nyingine za maangamizi ili kuzuia meli za Kimarekani, ili kuzuia meli za Uingereza na ili kuzuia meli zinazoelekea Israeli zisipite katika mlango bahari wa Bab al-Mandab. Meli zitaendelea kushambuliwa, meli zitaendelea kuunguzwa na meli zitaendelea kuzama, na raia wasiokuwa na hatia wataendelea kufariki wakati ni wafanyakazi wa kawaida kwenye meli hizo au hata kama ni wanajeshi. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu. Sio jambo la kubeza. Mashambulizi yanayofanyika pale sio ya kawaida. Hakuna meli inayoruhusiwa kukatiza katika mlango bahari wa Bab al-Mandab. Hakuna meli inayoruhusiwa kukatiza katika Bahari Nyekundu. Hakuna meli inayoruhusiwa kukatiza katika Ghuba ya Adeni ikielekea Israeli. Iwe ni meli ya Kimarekani, ya Kiingereza, ya Israeli au ya washirika wa Israeli au ya washirika wa Marekani au ya washirika wa Uingereza, zote hazipiti pale. Marekani imerikoroga katika Ghuba ya Aden. Marekani imerikoroga katika Bahari Nyekundu. Marekani imerikoroga nchini Yemeni na sasa inalinywa katika Bahari Nyekundu.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.